Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda huu na saa hii, ni jambo ya kuweza kukaribisha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yale aliyotutendea tu, lakini tumshukuru kwa ajili ya uumbaji wake. Na leo neno la Mungu itaenda kutusaidia tena kutuonya, kutuonesha kwamba mambo yote tunayoyatazama, tunayoyaona, ambao tena hatuwezi kuyaona, kama si yote siyo yetu, lakini kila kitu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Unakubali hilo? Mara nyingi tunajidanganya, tunasema kwamba bwana, hii ni nani yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni gari yangu, ay, mambo ni ya fedha zangu, lakini tunakuwa tunajidanganya. Hakuna chochote tumekuja nacho na tutarudia tena bila kuwa na chochote. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika Zaburi hii ya 24. Tutasoma tu mstari wa kwanza, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Dunia na vyote vilimo ni vyake Mwenyezi Mungu. Ulimwengu na wote waishio humo ni mali yake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari tena kuweza kutusaidia mahali ulipo, kuweza kutuonya. Tunasikia kwamba duniani na vyote vilimo ni vyake Mwenyezi Mungu. Kwa nini sasa tunakuwa tunasema kwamba nina nyumba, nina kila kitu, nina gari nzuri, I have a nice car, I have a nice home, I have everything and not need you God. Nina kila kitu, kama nina gari nzuri, nina nyumba nzuri, nina kila kitu, nina fedha, sinihitaji Mwenyezi Mungu. Kuna wengi ambao katika siku hizi wanasema hivyo, lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linatuelekeza vizuri kama kila kitu dunia na vitu vyote vilimo kama ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini anaweza kusema hivyo? Kwa nini neno la Mungu inatuelekeza hivyo? Inataka kutusaidia ili kutuonya na kutuonesha kwamba asikuwe chochote kinachoweza kututoa kwa Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba tutazame waliotutangulia katika ulimwenguni mahali hapa tunapoishi. Angalia sisi, kaka, dada, mama unaonisikia, sisi ni wasafari, tuko safarini. Kama unanielewa au huwezi kunielewa, lakini nakwambia kwamba dunia na vilimo katika dunia vyote ni mali yake Mwenyezi Mungu. Tumekuja na mikono yetu tupu, tutarudia hivyo hivyo. Sisi wote tuko safarini, tuko safarini, ni wapangaji. Katika wapangaji tunapita. Unaelewa mtoto wa Mungu mahali ulipo? Mara nyingi tunaweza kujidanganya kusema kwamba haya mambo ni yetu, lakini hapana. Kama mimi kama John naosema kwamba kama leo atakaposema kaka, njo niambie nitakapokwenda kupeleka, hakuna chochote naweza upeleka. Na ndio maana nataka nikusaidie, usitamana usema kwamba uangalie mambo au pesa, fedha, ukasi au kila kitu nacho kuweza kukutoa kwa Mwenyezi Mungu, kumwacha kumkabidhi muda Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunajidanganya, tunasema hatuwezi kufanya, hatuna chochote, lakini nataka nikwambie kwamba siku hii itakapofika, mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako ungali na muda wetu ni mfupi sana, ni mdogo sana wa kutengeneza maisha yetu, na ndio maisha yetu ni kama maua anayodondoka, isikuwe kimwili kwa kutudanganya. Mara nyingi unaona kama unapendeza binti kijana, unaona kama ni vizuri, na leo nine mpate wakati mzuri wa kuzungumza hata na watu sana sana walio katika nchi za Amerika, Australia, Europa, England.
Germany, Belgique na katika nchi nyingi ambazo sikuweza kutaja, France, Italia, mahali popote na hata ulimwenguni wote na ulimwenguni wote anaoweza kunisikia katika lugha hii ya Kiswahili kunazungumuza. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ujue kwamba mambo yote tunayoyatazama siyo yetu, kama ni waraisi, kama ni waheshimiwa, na tangu zamani walikuwepo, lakini leo hawapo, kwa sababu sisi wote ni wapitaji. Na ndiyo tumtafute Mwenyezi Mungu, tumtafute huyu Kristo ambao amekufa msalabani, ambao amesema kwamba nitarudi, nitarudi kuwachukua. Tafuteni yaliyo juu na siyo ya ulimwenguni. Hasikuwe chochote kinachokuwa sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Wengi katika nchi kama nimetaja, wameachana na wake wake, wameangani, wametamani kuingia kuchukua wake wengine au wanaume wengine, lakini nataka nikuonye, kama unaishi katika njia hiyo, ujue kama huku unaelekea katika njia ya kifo. Mutafute Mwenyezi Mungu, rudilia mke wako. Kijana, usiangalie, inawezekana leo unaona mambo yote ni mazuri, au binti wewe, au mama wewe, lakini unujue kwamba mambo yanabadilika kwa muda. Hatuweza kusema na yatakapotajika itakapofanyika katika siku ya kesho au saa moja iko mbele zetu itakapofika. Kwa nini? Tuangalie, tubadilike, tutengeneze njia zetu, tumtafute Mwenyezi Mungu, tukumubali Yesu Kristo ambao amekufa msalabani. Anatuhitaji, na ndiyo maana leo anatuelekeza kama kila kitu. Usiseme fedha uko nazo ni za kwako, usiseme gari uko nayo ni ya kwako, usiseme kama ma drive, kila kitu uko nacho ni cha kwako. Hapana. Leo kama leo ukitoka katika ulimwenguni huyu, ukitoka katika mwili huyu, hakuna chochote utakapopeleka. Mtoto wa Mungu, wewe mahali unaponisikia, niambie kama ulitoka ushaona kama mtu ambao umepeleka gari yake, ambao umepeleka nani pesa ziko kwenye banki, ambao umepeleka nyumba yake nzuri, ambao umepeleka mashamba yake au vitu vyake, nani? Ni nani? Lakini neema ya kuweza kuingia mbinguni imetolewa bure. Tazama mahali pale msalabani, Yesu aliposema kwamba imetimia, kazi niliyopewa imetimia, na ndipo muamuzi ni wa kwako. Lakini ujue kwamba hasikuwe ni kushauri lolote iwe sababu ya kukukosesha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Usiangalie, isikuwe uone kama Yesu ni wa kwanza ndani ya maisha yako, au ni nani wa kwanza? Ni fedha umefanya kuwa ya kwanza ndani ya maisha yako, au ni mke wako, au ni baba yako, mama yako, au dada yako, au kaka yako. Lakini nataka nikwambie kwanza, uone wa kwanza kuwe Yesu. Familia au mke wako, your mother or your father, au baba yako, mama yako akuwe wapira kuje baadaye, lakini wa kwanza ndani ya maisha yako uone kama ni Yesu, sio biashara vyako. Kwa kuwa yote tuyaonaye ni wote wote tunayowatazama ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, dunia na vilimo vyote. Hili neno iweze kusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo kuweza kufikiria kwamba mimi niko wapi, kama leo, kama kiniita, kama itoka katika ulimwengu huyu, kama tumesikia mwili wetu ni kama maua dondokaye, nitakuwa wa nani? Kama tukifikiria hivyo, tutaogopa dhambi, tutaacha ulevi, tutaacha uzinzi, tutaacha tamaa, tutaacha wizi, tutaacha uongo, tutaacha jarusi, tutaacha hasira, tutaacha kiburi, tutamrudilia Mwenyezi Mungu, tutapenda kuomba, hatutamwibia muda, tutakuwa na upendo, tutatazama ndugu zetu wagonjwa na wengine. Neno hili iweza kusaidia mtoto wa Mungu kuweza kutengeneza safari yako na Mungu ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, ya kuelekea mbinguni. Amen.
Kama ninavyofanya kila wakati ninapomaliza neno la Mungu, ninaenda kuombea mahitaji ya watu waliotuma mahitaji yao kupitia kwa njia ya WhatsApp au kupitia message. Kama wewe ni mmoja, kila wakati weka mkono mahali pale unapoumia au omba pamoja nami kwa ajili ya mahitaji yako uko nayo, shida zako, lakini ukiamini kwamba Yesu iko tayari kukusaidia. Usitazame, ninazidi kukumbusha ukubwa wa tatizo yako, ukubwa wa magonjwa yako, ukubwa wa shida zako, lakini uangalie ukubwa wa jina la Yesu. Nami ninaamini katika muda una saa hii anaenda kutembea tena, ambao wakugusu walioamini itatimilika kama hivyo hivyo umeamini. Wewe uko hospitali, uko hata kuwa unapumuna katika mipira, hata ni ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako, au unaenda kujifungua, au imeshindikana, amesema imeshindikana, uwe na imani. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, e Baba uketi katika kiti cha enzi, ninakuja mbele zako tena, ninasema unikanyage, unifyanyange, niko chini ya miguu yako, misifikia hata siafa inanizidi. Kwa kuwa wewe ni mtakatifu wa watakatifu, nami ninaishi katika ulimwenguni ambao umekuwa Sodoma na Gomora. Tunaomba ututakase, tusafishe, unifunike kwa damu ya mwanako Yesu Kristo, kwa kuwa ninatembea, ninaishi ulimwenguni ambao unapumua dhambi, unapumua harufu ya dhambi. Asante kwa ajili ya huduma hii. Nami ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao sana sana wameguswa na neno lako, ambao wanatafuta njia ya kukufuata tena ya kukurudilia, lakini Ibilisi anazidi kuwakogota, anazidi kuwashika, hatake wamwache. Lakini leo anasema tumetambua kama wewe ni mpumbavu Ibilisi. Wamekubali hukufuata wewe Bwana Yesu. Nami na muda una saa hii ninaenda kuwaombea, ninaenda kuvunja rahani na ile anaozidi kuwafunga na anaozidi kuwazuia, ili wawachane, ili waweze kurudiria, ili waweze kujua kama mambo yao yote ni ya kwako Mungu, waweze kujua kama yote wameyakuta hapa atayaacha mahali hapa. Lakini anaozidi kuwazuia Ibilisi na asikie katika muda una saa hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakwenda kuvunja na kubomoa kabisa na kukatakata. Ninavunja na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Rekarabarasharasaka, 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 shisakarasharasaka, rikarasharasaka, rikarasharasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia watoto wa Mungu, achilia wote ambao katika muda una saa hii wamekubali, wamesikia neno hili imekuwa kama ya kuwagusa, neno hili limewasaidia, wamechukua mwamuzo. Nami nasema Ibilisi usiendelee kuwazuru tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wameukabisa maisha yao yote, wameukabisa mambo yao yote, wameukabisa mahali pale wako wamefungwa. Nami ninatangaza ufunguliwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Ninavunja na kuteketeza, ninafungua na Ibilisi uende kutapika kile chochote ulichokimeza, uliomeza watoto wa Mungu, uliowapeleka katika uzinzi, uliowasababisha maibia muda wa kuomba, umewanyang'anya muda wa kwenda kanisani, muda wa kuomba, muda wa kutazama, kusoma neno la Mungu. Ninasema utaenda kutapika kila chochote umemeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Rekarabarasharasaka, rekarabarasharasaka, shisakarasharasiki, rikarasharasiki, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Baba, ninakuletea katika muda unasahi tena walio wagonjwa wameweka mikono mahali pana naumia. Angalia aliyokuwa naumia mkono, angalia nao kushukuru tena, kana toa shukrani kwa yale umemtendea. Angalia weka mkono mahali pale kuna kidonda kikubwa, mahali pale kuna ogopa, anaoweka mkono ndani ya tumbo lake, aliyoweka mkono ndani ya mgongo wake, aliyoweka mkono ndani ya kichwa chake, aliyoweka mkono mahali pale wamemwambia kwamba ana tatizo na Shida ataweza kufanyiwa operation. Mahali pale nalia kanapumulia, kanaomba kwa ajili ya mtu kanapumulia kwenye mipira. Mahali pale kanaomba kwa ajili ya mtu anapokuelekea mahakamani, kwa ajili ya mke wake au kwa ajili ya mume wake. Kila mmoja ninawaleta mikononi mwako Baba. Ninaomba Yesu Mesia tembe agusa katika muda huu na saa hii. Gusa watoto wako wa kiume na kike, gusa walio katika muda huu na saa hii hata hawakuwa wanaweza kupumua, lakini wapumue katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Rikarasiki shisakarasharasaka shisakarasharasiki rikarasiki rikarasiki rikorosaka rikorosaka rikorosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Ninatangaza kujifungua salama, ninatangaza amani, ninatangaza ufunguliwa, ninatangaza uponyaji, ninatangaza kutembea. Aliyokuwa ameshindwa, alikuwa anasikia maumivu, alikuwa anasikia mgume hawezi kutembea. Ninasema katika muda huu na saa hii kutembea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yule yote ameamini, amelia machozi, amekungojea Yesu, umtembelee, umuguse na ukamuguse katika muda huu na saa hii, aone utukufu wako, aone baraka zako. Mahali pako amesema kwamba sitaweza, alikuwa anaogopa, kuna roho kinamwogopesha, lakini Yesu ninasema utatembea pamoja na katika mahali mahakamani anapokuelekea. Ninaukaiza tena muda huu na saa hii viongozi wanaopiga magoti, wanaolia, wanahitaji kuongozwa na wewe katika uongozi wao, katika wanao kazi wanazozifanya. Ninaomba Yesu Mesi wajalie neema na baraka, Roho Mtakatifu wa kuongoza. Rikarasaka shisakarasharasiki rikarasiki rikarasiki rokorosaka rokorosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Bariki na watumishi wako nao kwenda kutangaza habari njema, wanaosafiri katika nchi mbalimbali, walio katika mikusanyiko ya Injili, wanaozidi kukutangaza, wanaozidi na kuleta hata waimbaji wanaoimba, wanaokusifu, walio kila mmoja wote wanaojitoa kwa ajili habari njema iweze kusambamba ulimwenguni wote, kufikia ulimwenguni wote. Baba, kama ulivyosema kabla ya kuja Bwana Yesu, kama injili itahubiriwa ulimwenguni wote, ninaomba kazidi kuwatia nguvu na kuwalinda na kuwawezesha, kila mmoja aweze kumwezesha. Asante Mungu kwa wale umewaponya, kwa wale umewagusa, kwa wale watapo kwenda kujifungua salama, kwa wale uliowakabisa katika muda unasahi na kujibu mahitaji yao mbalimbali. Mahali pale walikuwa kuna kere, kuna vurugu, umefukuza ibilisi na aliyokuwa anatenganisha na kuletea amani na kuletea uelewano na ushirikiano tena. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako Baba, kwa kila jambo ulilolitenda katika muda huyu kupitia jina la mwanako Yesu Kristo. Sifa na utukufu ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa yule anahitaji kuongea nami au anahitaji ya pekee, unaweza kunitumia message. Tuma message, usiogope, kupitia njia ya WhatsApp au kupitia message kwa simu ya kawaida. Tuma kwa namba hii kujumulisha 32 halafu 6 halafu 8 halafu 7 7 halafu 8 8 halafu 6 halafu 9 halafu 4. Ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema au jioni njema au usiku mwema kulingana mahali ulipo, lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Shwani kufwana nuwe, shwani kufwana nuwe, hey. Kwa Yesu wampaki mwana fyale wikemo, kwa Yesu wampaki mwana fyale wikemo. Nani kama, mwambie nani kama wewe? Hakuna, there is no hakuna. Hey, hakuna. Yesu, hey, Mwokozi.